Tuliishia pale kwenye masuala ya uzazi wa mpango kwa njia ya maumbile, lakini tukutaka atakusaidia usimame imara, maana yeye ndiye anayejua hata mipango aliyokupangia. Tukasema ya pili ni upendo wa kweli. Maonyesho hapa Bwana wetu Yesu Kristo ametolea mfano. Kwa hiyo upendo wa kweli ni wa mtu kweli kuwa tayari kumsaidia mwenzako hata bila kudai faida, ili awe na amani na furaha, amjue Mungu ampende, amtumikie, siku moja afike mbinguni. Kwa hiyo upendo wa namna hiyo ni wa kutakiana mema, ndio upendo mzuri. Lakini tatu tukasema,
Ya tatu tukasema ni uaminifu. Tunapaswa kuwa mwaminifu kwa Mungu, lakini napaswa kuwa mwaminifu kwangu binafsi, ili niweze kuwa mwaminifu kwa mwenzangu na kwa mwenzangu ninaoishi nao. Lakini uaminifu kwa Mungu naweza kuonyesha kwa majitoleo yangu, ninapotoa zaka yangu. Je, mimi namwibia Mungu au nampa ile iliyo haki kama shukrani na kumrudishia sifa kwa maisha anayonijalia kila siku? Wengi wetu hatujui kama tunapotoa zaka, ninapotoa mavuno, ninaposhiriki majitoleo yoyote katika kuliendeleza na kulitegemeza kanisa, namtolea Mungu sifa na kumrudishia shukrani kwa yale anayonijalia kila siku. Badala yake naona kama nina 10,000 ni bora nikaseti nitolee keki. Tunamwibia Mungu. Kwa hiyo tunapaswa kujitafakari, uaminifu wetu kwa Mungu uko wapi? Uaminifu wangu mimi binafsi kama hekalu la Roho Mtakatifu najitendeaje? Na uaminifu wangu kwa mwenzangu aliyenichagua, ninajitoa kwa kiasi gani? Je, mume anaona thamani yangu? Au ninapokwazana naye anaona huyu wa nini, hebu ngoja akatafute kizuri cha nje nipumzishe. Na mimi je, anaponiambia wa nini, na mimi nikanijibu wa nini na wewe, na mimi nitafute kizuri cha kupumzikia?
kwa hiyo swala la uaminifu kama anavyoeleza Melania ni sehemu ya kuuishi ukuhani wetu kama Wakristo. Kila aliyebatizwa anashiriki ofisi tatu za Kristo, anaishi ukuhani, unabii na utawala. Sasa ukuhani ni wa utoaji, kwa sababu ukuhani wa Kristo mwenyewe ni wa kujitoa na kujisadaka kwa ajili yetu. Basi tunapotoa matoleo yetu mbalimbali, sadaka zetu, tunapolipa zaka, zaka ni amri, sio ombi. Yaani sehemu 10 ni kwa ajili ya uinjilishaji, sehemu ya 10 ya mapato yako ni kwa ajili ya Mungu. Ndio maana anauliza kabisa, je, ninyi mnaweza kuniibia Mungu? Hebu muulize jirani yako, wewe unaweza kumuibia Mungu? Anasemaje? Hawezi. Sasa Malaki 3:8, Malaki 3, tusome kitabu cha Malaki sura ya 3 aya ya 8 mpaka ya 10. Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema ninyi mnaniibia. Mnaniibiaje? Wanasema mnauliza mnaniibiaje? Anasema mnaniibia kwa sababu hamleti matoleo kamili, hamleti zaka, hamjitoi nafsi. Mimi nimekuwa tayari kumtoa hata mwanangu wa pekee. Injili ya Yohana sura ya 3 aya 16. Afe. Sasa nyinyi majitoleo yenu yako wapi? Malaki 3 anza aya 8 mpaka ya 11.
Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam, taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Neno la Bwana, utaendelea kusoma. Anasema hebu nijaribuni, yaani kama kuna sehemu Mungu ameturuhusu tumjaribu ni kumpa matoleo. Anasema hebu leteni zaka kamili, toeni matoleo, mjisadake ili muweze kujitoa na nyinyi kwa ajili ya maisha mazuri ya Kikristo. Muone kama sitafungua madirisha mpaka, anasema mpaka hata maghala mkose hata pa kuweka kitakachokuwa kama zawadi kwenu, mpaka hata na shetani atashangaa. Sasa nyinyi mnakuwa wachoyo, mnaniibia. Kwa hiyo tunapoambiwa kutoa ni sehemu ya kuwa kuhani. Kushiriki ukuhani ni sehemu ya kuwa wajitolewa sadaka, lakini haishii kwenye kutoa vitu tu, iko pia katika kuishi maisha mazuri, ndio sehemu ya Ili tuweze kwenda sawasawa. Zaburi ya 50 aya ya 14 hadi 15 anasema, nitamshukuru Mungu kwa nadhiri, kwa dhabihu, kwa viapo, kwa ahadi zangu. Kwa hiyo ni sehemu ya kumshukuru Mungu unapoweka shika ahadi zako za ndoa, kwa mfano wewe ni mwanafamilia, unaposhika nadhiri zako wewe labda ni mtawa kiume au wa kike, unaposhika viapo kama wewe ni mpakwa mafuta wa daraja takatifu za upadre. Kwa hiyo tunaona hii ni sehemu ya ukuhani kwa sababu unashiriki. Lakini kama ni mpakwa mafuta, wewe tayari ni wakili wa Kristo, unafanya kazi yako vizuri kama ni askofu au msaidizi wa askofu ni padre. Kwa hiyo hayo yote tunakwambia ni sehemu ya shukrani, ni sehemu ya majitoleo na kuonyesha uaminifu kwa Mungu. Na mengine yatakuwa ni hayo kwamba uwe na moyo kwa mfano wa kuishi vizuri, kuwa kumsikiliza Mungu ili yeye akutumie kupeleka ujumbe kwa watu. Kwa hiyo unabii wa sasa katika Agano Jipya ni huu wa kuwa tayari nimsikilize Mungu, afu ujumbe naopata niwapatie na wenzangu. Kwa hiyo tunapoendelea kushirikishana neno la Mungu na kadhalika, ni sehemu ya unabii, kwamba kuambia watu haya maisha sio, kuambia watu ukweli. Manabii walikuwa ni wasema kweli, kwamba msema kweli husema kweli daima, uongo mwiko. Sasa hiyo ni sehemu ya unabii, manabii wote. Ndio maana kwenye lile juma la pili tuliona wakifanya kwenye mlima Tabor, kina Petro, Yohana na Yakobo waliwaona Elia na Musa. Elia aliwakilisha manabii wote, manabii walikuwa wasema kweli. Kwa hiyo wewe mke unapomwambia mume wako ukweli, na wewe mume unamwambia mke wako ukweli, mnawaambia watoto ukweli, mnashiriki unabii wa Kristo. Kristo alisema kweli, alisema na yeye ndio njia, kweli na uzima. Injili ya Yohana sura ya 14 aya ya 6. Yohana sura ya 14 aya ya 6 anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kwa hiyo unabii huu katika kuwaambia watu ukweli, kuwaambia ukweli juu ya Mungu, maana ndio utume Kristo alikuja kutuletea, tumjue Mungu wa kweli ili tumtumikie. Huo ndio utume ambao tunaalikwa sisi kama Wakristo. Lakini zaidi sisi ni watawala. Tutasikia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya ya 8 mpaka ya 10 mpaka aya ya 18 mpaka 25 kwamba Mungu ametuumba kwa sura na mfano, katupa na mamlaka. Sisi ni kutawala vitu, sio kutawaliwa na vitu. Kwa hiyo hayo yote tutaonekana ni waaminifu kama tutakuwa kweli tunamsikiliza huyu Mungu na kuishi kama inavyopaswa.
Lakini tukiwa waaminifu, ina maana kwamba tunarahisisha mawasiliano yetu na Mungu yawe mazuri. Uaminifu wetu kwa Mungu, mawasiliano yetu yatakuwa pia mazuri na rahisi kwake kwa njia ya sala na miongozo yote ambayo ametupa. Na uaminifu wetu kwa Mungu lazima uanzie kwake ili aweze kunirahisishia pia mimi niweze kuwa na tafakari nzuri, ili niweze kuwasiliana na wenzangu, ili niweze kutoa maneno na kauli nzuri kwa wenzangu, ili tuweze kuchukuliana sote. Kwa hiyo tunapaswa kuwa na mawasiliano thabiti ili tuweze kuongozana katika safari yetu ya hija.
Na tulimalizia.
Tulimalizia katika kutunza na kuheshimu uhai. Hapa tulianza kuongelea kuhusu uzazi wa mpango, lakini hasa tulijikita kwenye uzazi wa mpango kwa njia ya kisasa. Wengi wetu tunapotea kwa kukosa maarifa. Tunatumia uzazi wa mpango ili kudhibiti mimba, na imekuwa kwamba hata sisi wazazi wenyewe, tena wakina mama, mtoto labda anaenda sinema, anamwambia huko unakoenda, mazingira unayoenda huko sijui yatakuwaje, hebu nikupe zana ujikinge. Kwa hiyo sisi wenyewe wanafamilia tunaanza kuwakosesha watoto, na haya yamekuwa yakitokea kwenye mashauri tunapotoa semina za vijana, kama ni wanavyuo ama ni wanafunzi wa sekondari. Mwingine anakufuata pembeni, anakwambia mimi nimeanza kupata madhara, lakini madhara haya chanzo kimetokana na mzazi wangu, nilikuwa sijui, mama ameniongoza nikupe hizi zana ili niweze kujitunza, lakini kumbe ina madhara.
Na imefika mbali, tumeenda baadhi ya mikoa au vijiji, wengine wameanza kuwafanyia uzazi wa mpango hata watoto wa kiume. Mtoto wa kiume anapofanyiwa uzazi wa mpango, ina maana anakatwa ile mirija, wanaita vasectomy, na wanakwambia ni operation ndogo tu, ila hawakwambii matokeo yake ya baadaye. Wanapomfanyia vile, ina maana ni kama kumhasi anavyohasiwa ng'ombe au nguruwe, ndivyo wanavyomfanyia. Ina maana yeye hataweza kuzalisha maisha yake, atakuwa anapata hisia kama kawaida, anatoa mbegu kama kawaida, lakini kuweza kumpa mwanamke mimba hawezi.
Samahani, tulikuwa tumesahau kuna ile mambo ya uzazi kwa njia.